Ni zaidi ya siku 21 sasa tangu maporomoko ya ardhi kutokea na kuangamiza zaidi ya watu 50 katika maeneo ya Nyarkulian, Tamkal na Parua katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku wengine 1500 wakisalia bila makao. Mwanahabari wetu Collins Shitiabai amezuru baadhi ya kambi za waathiriwa na kutuandalia taarifa inayofuata sasa.
Katika shule ya msingi ya Parua, eneo bunge la Sigor, Anna Purity wenye umri wa miaka 4 na 5 mtawalia wangali wanauguza majeraha waliopata katika mkasa wa maporomoko wiki 3 zilizopita. Wengi wamelazimika kupiga kambi hapa baada ya kufurushwa makwao kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyoharibu makazi yao. Japo wanapitia madhila haya, baadhi yao mioyo yao haijatulia kwa kuwapoteza wapendwa wao, pia huzuni ya kutofanikiwa kupata baadhi ya miili.
Kuomba hata serikali kama kuna zile umbo ambaye imeweza kukuja kudadisi dadisi kuangalia angalia pande hii ione kama kuna mahali watu wamefunikwa, waweze kutambua wamefunikiwa mahali gani, itakuwa ni mzuri.
Hatua chache katika hema nyingine tunampata Josephine Chepungura aliyewapoteza watoto 7. Anasema maisha hayajakuwa sawa tena tangu tukio hilo.
Hapa ni vibaya sana. Tena jana ilinyesha ikatoa hii hema yote.
Wanasema sasa huenda wakalazimika kuendelea kupiga kambi katika shule hiyo hadi watakapopata makazi mbadala ili kuepuka kumbukumbu za mkasa huo kwa kutorejea katika mashamba yao.
Ili tusahau hiyo mambo yote, tuamushe katika hiyo kijiji ya Tertoi twende mahali pengine.
Hiyo vijiji ya Tertoi tena kabisa, hata sasa ukienda pale tumesema ya kwamba serikali hatusaidii, hatutaenda pale tena.
Ibada ya wafu ya waliopoteza maisha yao itafanyika kesho katika uwanja wa makutano mjini Kapenguria, huku serikali ikiahidi kugharamia mazishi kando na kuwajengea nyumba waliopoteza makazi. Ndio maisha ambao wamelazimika kuishi katika maisha haya baada ya janga la mafuriko kutokea katika eneo hili, huku wakiahidi kwamba hawatarejea katika maeneo hayo kutokana na maeneo hayo kuwa hatari. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Paro, kaunti ya Pokot Magharibi.